Bwana Yesu asifiwe. Na moto ni nini?
Amen.
Moto ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Moto ni nini?
Amen.
Moto ni Roho Mtakatifu. Na moto unatunzwa na maombi. Na maombi yetu anasema Mungu ni manukato mbele za nani? Mbele za Mungu. Maombi yetu ni manukato. Kwa jinsi tunavyoomba ni manukato mbele za Bwana. Kwa tumuombe Mungu sana kwa sababu maombi yetu ni manukato.
Amen.
Haleluya. Ninawapenda sana.
Amen.
Mungu awabariki.
Amen.
Amen. Nendeni na amani ya Bwana.
Hey. Nakwambia nimepitia pale wapi panapouzwa perfume pale? Si kule mjini kule. Nimeenda nakwambia sijui ndo duka sijui. Nimenunua perfume, maana yake nimeambiwa tukiomba tufanye nini? Manukato. Ha, wewe uko wapi?
Mimi naenda kwa Mrombo kununua mishumaa.
Mishumaa. Kama wewe una mishumaa mimi na perfume, huyo Mungu atatukoma leo. Nakwambia atapuliziwa manukato huyo mpaka tujibu maombi yetu kwa wakati. Amen.
Mpendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani somo la leo limenigusa, yaani mchungaji amegusa kabisa maisha yangu kwamba moto wa uamsho uwake ndani yetu. Kwa kweli mimi nitaenda kuambia familia yangu hadi na mume wangu. Wewe mpendwa unasemaje?
Hata mimi nasema hivi, basi tuombe.
Basi tuombe.
Mungu we Baba we. Sikia maombi yangu. Manukato yote haya nakubadilishia tu ya coconut, ya vanilla. Mungu sikia maombi yangu jamani. Yesu. Jamani kama hujasikia haya maombi na manukato yote ya gharama haya basi. Mungu wangu we Mungu, nakutumia manukato ya sifa Baba. Mungu sikie Baba maombi yangu. Oh, haleluya.
Yaani huyu Mrombo angejua mishumaa ni nini inapeleka mtu mbinguni yani. Yaani leo nitawasha kinagegeukeni mkizima moto wangu humu ndani. Sijui itakuwaje. Mungu, ninawasha mishumaa humu ndani. Yaani ndani bwana, leo moto hauzimi hapa. Leo moto hauzimi. Hey. Sio kwa mishumaa hii jamani. Yaani watu wangejua, watu wangeenda kununua mishumaa. Jamani, moto usizime. Hivi kwa mwili wote utaingia mbinguni kweli? Moto bwana. Asante Mungu. Kwa moshi hii. Mbinguni naingia.
Mungu we sikia maombi yangu. Manukato mbele zako Bwana yakufikie. Hey. Alo, hebu niletee spray zingine za kutosha. Maanake hapa kwangu nishaanza kusema wanasikia huko nje manukato, sisi tunaanza kufuga maruani. Hawajui. Mimi sio maruani, napuliza Mungu apate manukato. Oh, haleluya. Haleluya Jehova. Manukato yafike hayo. Haleluya. Nahisi muda wa ibada umefika.
Hadi moshi huu.
We mama Chilatu. Nini?
Mbona umeoga umeogelea?
Nimeogelea. Nataka nisikike maombi yangu afike huko juu. Wewe, kwani mchungaji kasemaje?
Mama. Unanuka.
Sio nanuka wewe. Ninanukia manukato ya sifa. Wewe vipi? Alafu wewe ngoja.
Sikiliza sasa.
Wewe, Mungu kule mchungaji kasemaje? Tufanye nini? Maombi wakati tunapuliza manukato yawe kule kwa Mungu manukato. Sasa na wewe mshumaa uko wapi huo unasema unanunua kwa Mrombo?
Majirani sasa.
Ehe.
Wale ile nini ya kuzima moto.
Ehe.
Wameita. Mimi nikaambia ni tunawasha moto ili kwamba tuingie mbinguni.
We. Sasa je, mimi huko kwangu wanaanza kunigongea odi, naambia karibu, nini shida? Eti ha, siku hizi umekuwa mganga wa kienyeji. Naambia haya, nini? Mbona eti manukato yamezidi mengi unaita maruani? Nikamwambia nyi wa shamba, huyu ni Mungu wetu anahitaji nini? Manukato.
Na moto kwa juu.
Na nini?
Mamoto.
Ehe, ili iwe sadaka za nini?
Kuteketeza.
Usizimike moto. Kachukua mshumaa twende kanisani wewe.
Bwana we, mimi nyumbani kwangu moto usizime.
Wewe kachukue moto unatembea nao. Sasa ukionekana umezimika ndugu yangu inakuwaje? Wewe usibebe na stuli, beba huo moto peke yake bwana. Utazimika, utazimika huo. Utunze huo.
Mama ndani nitaungua.
Usiungue wewe.
Baraka kwa Mungu. Haya, tuanze mapambio. Mungu yu mwema. Mungu yu mwema.
Haleluya.
Haleluya. Mungu yu mwema. Wewe. Mbona sisi tuna makorokocho? Aona hawa. Hawajaelewa mchungaji kasema nini eh?
Takuwa hawana hela.
Hawana hela. Hawa ni kweli hawana hela. Yaani watu tumefanya gharama.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Mbona kwema jamani, wengine wana moto, wengine wana perfume.
Wema. Iwe harufu.
Hebu Bwana Yesu asifiwe tena. Kweli mna akili timamu au mmechanganyikiwa?
Hivi hawa wana matatizo eh?
Wapendwa, hivi hamjasikia mahubiri ya mchungaji jamani?
Wana matatizo ya
Amehubiri mpaka jasho.
mpaka jasho limemtoka la meno.
Jamani, yaani mchungaji alipohubiri hapa ndio mlichoelewa?
Nini maombi yetu yawe manukato kwenye kiti cha enzi. Mimi nimeita mapafyumu huko yanakuja mengine.
Hapana.
Tatizo lenu hamna hela. Mnaona sasa mpaka perfume.
Hebu zima kwanza wa mshumani waeleweshe.
Wewe bwana, mbona unataka kutufanya hivyo ili nani?
Jamani, mchungaji hajamaanisha hivyo. Mchungaji amemaanisha kwamba moto usizimike ndani yetu ni Roho Mtakatifu, na yale maombi pia ni manukato mbele za Bwana.
Kweli tunaomba.
Kwa hiyo tunaomba tu, sina manukato na mishumaa na
Ndio, tunatakiwa tuombe pamoja na kutoa zaka, na hizo perfume mlizonunua bora mkauze afu mpate hela mje kutoa kanisani zaka.
Na hiyo mishumaa mkauze, ili pia mkitoa zaka, mkitoa na sadaka, Mungu ni manukato mbele zake. Na sio hivyo tu, na kufanya kazi za Bwana na kufanya usafi na kushiriki katika mambo ya Bwana ni manukato mbele za Bwana, na Roho Mtakatifu na maombi ni moto. Sio hivyo mnavyoelewa nyie.
makubwa.
Kwa hiyo sisi tunawaacha, tunaomba mtafakari hilo neno vizuri.
Mungu wangu, Bwana Mungu tusamehe. Tusamehe. Kumbe hatukulielewa neno vile ipasavyo Jehova. Haya manukato naenda kuyauza nipate hiyo hela ya sadaka.
Haleluya. Amin.
Amen.